USAID imedhamiria kuhakikisha wadau wanashirikishwa katika masuala ya maendeleo ili waweze kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza hiyo miradi ya maendeleo. Na vitu ambavyo vitakuwa vinapimwa ni kwa namna gani tunapeleka fedha moja kwa moja kwa wadau wa Kitanzania bila kupitia international organization. Na tumeweka lengo ifikapo mwaka 2025 angalau asilimia 25 ya bajeti yetu ya USAID Tanzania iwe imeenda moja kwa moja kwa wadau wetu wa maendeleo ambao ni civil society organizations, na asilimia 50 ya yale tunayoyapanga yatokane na mawazo kutoka kwa wananchi, local communities.
For us, we support the government's vision for development. President Samia Suluhu Hassan has articulated that for the country. I know our regional commissioner has articulated his vision for Arusha. And I know that we as USAID and all of you as part of that extended family have articulated a reason for why are we here. We're here to move forward. We're here to help the wonderful youth and people of Tanzania to realize their aspirations, to have safe communities, healthy families, jobs that they can be proud of, and ultimately, at the end of the day, to feel good about the important and vital work that we all do here. So you all are helping to provide that vision for your teams and your work back in your offices. And so as we have this very detailed focused discussion today, I encourage you all to stay ambitious, to remember that we all have that vision and to move forward.
Mahusiano ya USAID na serikali yetu ya Tanzania ni ya muda mrefu sana, yana historia ndefu kama vile mahusiano ya nchi yetu na Marekani. Sisi ambao tumepata bahati ya kufanya kazi na kuhusiana na miradi hii, tumeshuhudia mambo mengi makubwa yakifanyika. Matumaini yangu ni kwamba kwa mpango mkakati huu wa USAID sasa ambao unapelekea kwenye kujenga uwezo zaidi kwa implementing partners, mashirika ambayo yanasimamia utekelezaji wa hizi programs, itatusaidia sana. Kwanza hii concept ya local implementing partners, mimi nafikiri itazidi kutujengea uwezo na kufanya kuwe na local capacities ambazo ziko more competent na zenye uwezo mkubwa zaidi kufanya programs hizi. Imani yangu ni kwamba tutafanikiwa zaidi kwenye utekelezaji wa programs zetu, kwa sababu local implementing partners manake ni watu wanaoyajua mazingira vizuri zaidi, na katika kuchakata na kuibua mahitaji ambazo programs zitakuja kuaddress, manake naamini tutakuwa smart zaidi na tutadili na vitu ambavyo kweli ni mahitaji ya wananchi. Tutajenga uwezo wa kuwasikiliza na kuibua yale ambayo ndio mahitaji halisi. Na mimi niseme kwamba swala la kujenga uwezo ni swala ambalo halina mwisho. Kila wakati lazima tuendelee kujengeana uwezo. Niwapongeze sana USAID pamoja na funding, lakini na programs hizi za kujenga uwezo zitatusaidia sana, sio tu kwenye programs za USAID. Hatutaishia hapo. Najua wengine mtatoka hapo mtaenda kujenga uwezo kwenye mikoa, kwenye wilaya na kwenye CSOs, kwenye mifumo yote ambayo inahusika na kutekeleza programs. Kwa hiyo mimi nione nyinyi mnaojengewa uwezo hapa kama champions. Tunachotegemea kama ambavyo mkoa wa Arusha tuna enjoy mahusiano na huko kwingine, nimesikia kuna watu wa Morogoro, na huko nako tutaenda kujenga mahusiano na serikali na mifumo yote ili tuweze kuhakikisha tuna deal na changamoto za wananchi wetu.
Za kimaendeleo. Kwa sababu mwisho wa siku nia yetu ni kufanya kujenga jamii ambayo iko tayari kujiendeleza na kumiliki mchakato wa maendeleo yao, kuwe na ownership ya mchakato huu wa maendeleo. Hilo ndio kubwa. Na kwenye serikali ya awamu ya sita tumeona chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan jinsi ambavyo serikali inawekeza kwenye sekta mbalimbali ambazo na nyinyi mnafanyia kazi. Kwenye afya uwekezaji ni mkubwa sana, kwenye elimu uwekezaji ni mkubwa sana, kwenye uwezeshaji wa wananchi uwekezaji ni mkubwa sana. Kwa hiyo naamini kwamba ujengaji wa uwezo huu utaenda kucomplement efforts za serikali na tutakuwa partners kwenye hizi programs. Nachotegemea ni kwamba tunaenda kufanya kazi kubwa zaidi baada ya hizi sessions ambazo tunazo leo, na itatusaidia sana kwenye maendeleo ya watu wetu.